Kwa jina naitwa Diana Martin, ni mratibu wa tuzo za Reggae Kukae Moto Reggae Music Award kutoka KMC. Nikianza na utambulisho wa tuzo zetu, kitu cha kwanza tunataka kujua Kukae Moto ni nini. Tunasema Kukae Moto Culture Center ni taasisi ya kisanaa na utamaduni ambayo ilianzishwa nchini kwetu takriban na miaka 4, ambayo makao yake makuu yako Makuburi Mikongeni jijini Dar es Salaam. Lakini taasisi hii ya Kukae Moto Culture Center ina sehemu baadhi ambazo iko Iringa, iko Mbeya na pia taasisi hii iko Malawi, Lilongwe na pia Miami, Marekani na German, ndo ambao taasisi hii chimbuko lake kuu. Tukiongelea taasisi ya Kukae Moto Cultural Center ina miradi mbalimbali. Miradi hiyo ikiwemo mradi wa Reggae Music ambayo inaonyeshwa katika television ya Channel 10, ikiwemo miradi ya Kukae Moto Break Dance na pia miradi ya runinga na mitandaoni ya Kukae Moto Cultural Center. Pia kuna miradi mingine ya uchezaji mpira ambayo hii miradi inaendeshwa katika jiji la Mbeya, Tanzania. Ila kubwa kilichotuleta hapa ni kuzungumzia Kukae Moto Reggae Music Awards. Kukae Moto Reggae Music Awards imeanza kwa saizi takriban ni msimu wa tatu. Tuna msimu wa kwanza, tuna msimu wa pili na msimu wa tatu. Tukiongelea tuzo hizi, kwa nini Kukae Moto ifanye tuzo za Reggae Music Award? Kwa sababu Kukae Moto Cultural Center inatambua uwepo wa wanamuziki wa Reggae Music Award katika maeneo mbalimbali ikiwemo nchini Tanzania na bara zima la Afrika. Kwa hiyo, kwa Kukae Moto, kwa kutambua uwepo wao na mchango wao mkubwa katika tasnia hii ya Reggae Music Award, Reggae Music imeamua kuandaa hizi tuzo za Reggae Music Award kuwapa moyo na pia kuonesha wanawathamini kwa kina wanamuziki wa Reggae Music Tanzania.
Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya mchakato ya tuzo za KRMA 3, ndio zinavyoitwa kwa maana KMCC Reggae Music Award. Inaitwa 3 kwa sababu ni msimu wa tatu tangu zianze. Tuko hapa kufanya utambulisho wa tuzo hizi za muziki adhimu ambao unafahamika kote duniani, na Tanzania kuna wanamuziki wanafanya muziki wa reggae, na katika maeneo ya ukanda wa Afrika na maeneo mbalimbali wanafanya muziki wa reggae. KMCC ambao ndio wanaendesha tuzo hizi, Kukae Moto Culture Center, waliona kuna umuhimu wa kuandaa tuzo za kuenzi muziki ambao umetenda mambo mengi kwenye ukombozi wa bara la Afrika, kupigania umajumui wa Kiafrika, lakini pia kuwapa moyo na kuwainua wanamuziki wa reggae kutokana na kazi adhimu wanayofanya. Nafikiri nyote mnafahamu kwamba reggae ndio bado muziki halisi uliobakia ambao hauna makando kando wala vitu vingine ambavyo vinakwenda kinyume na maadili. Kwa tunashukuru sana kukaribishwa hapa na Baraza la Sanaa la Taifa, BASATA, ambaye ndio msimamizi mkuu wa shughuli za sanaa Tanzania na inayotoa ithibati. Kwa hiyo kwa kitendo cha sisi kufanyia mkutano huu wa habari katika ukumbi wa Baraza la Sanaa inawathibitishia kwamba tuzo hizi zinatambuliwa na baraza, kwa hiyo ni tuzo halali. Na kama siku zote baraza limekuwa linasisitiza uwepo wa tuzo za mitindo mbalimbali ndogo ndogo zitasaidia kulisha kwenye tuzo kuu za muziki za Tanzania, Tanzania Music Awards. Kwa hivyo karibuni sana, nimeambatana na wajumbe wa kamati ambao tumefanya kazi hii kwa takriban miezi mitatu sasa. Tulianza mwishoni mwa mwezi Januari. Sasa sisi kama kamati tulipewa majukumu ya kuandaa vipengele na vigezo vyake husika, halafu kusimamia mchakato na uendeshaji wa zoezi zima, kushiriki nyanja nyingine za maandalizi ya tuzo kwa maafikiano, kushauri namna bora kuendesha tuzo. Nimeshatambulisha wajumbe wa kamati. Tulikuwa na vikao vya aina mbili. Aina ya kwanza ni kutengeneza msingi na muundo wa tuzo. Aina ya pili ni vikao vya kiufundi. Tumekuwa na vikao 8 vya kutengeneza msingi na muundo, alafu tumekuwa na vikao 4 vya kiufundi. Na tukaunda vipengele na vigezo vyake. Viko 31 na vina vigezo vyake vyote katika waraka huu, lakini nitasoma kwa umuhimu, siwezi kuvisoma vyote 31, lakini nitawatajia.
Katika vigezo, kwanza kigezo ambacho kipo kwenye kila kipengele ni kuzingatia uhalisia. Mathalan, mtu hawezi kuja kugombea tuzo ya dancehall kama yeye sio mwanamuziki wa dancehall kiuhalisia. Jambo la pili, kuzingatia ithibati. Ithibati kwamba mtu anayekuja kuingia kwenye hizi tuzo lazima awe amesajiliwa na mamlaka sajili ya Baraza la Sanaa la Taifa, na kazi yake anayoleta lazima iwe imesajiliwa kwenye chama cha hakimiliki Tanzania ili tupate ithibati. Cha tatu, tulizingatia sana maadili ya Kitanzania. Kazi zote ambazo hazina maadili na zina makando kando hazipo. Sasa vigezo, vipengele ni kama ifuatavyo. Kuna mwanamuziki bora wa kiume wa dancehall, na niseme kwamba tuzo hizi ni kwa nyimbo zilizotoka Januari mosi mwaka 2023 mpaka Disemba 31 mwaka 2023. Zinafanyika mwaka 2024 ili uweze kuzipata zile kazi. Kuna mwanamuziki bora wa kiume wa dancehall wa mwaka, tuna mwanamuziki bora wa kike wa dancehall wa mwaka, na tunachozingatia ujumbe kwenye tungo zake ushadadie mashiko halisi ya miondoko ya dancehall, awe na wajihi kubalifu wa dancehall, awe na ule mvuto na awe na msisimuzi na awe na mnyumbuliko wa uwezo wa kuimba dancehall. Kuna mwanamuziki bora wa kiume wa reggae wa mwaka, sifa ni kama hizo hizo. Kategoria ya 4, mwanamuziki bora wa kike wa reggae wa mwaka. Kategoria ya 5, wimbo bora wa reggae wa mwaka. Kategoria ya 6, wimbo bora wa dancehall wa mwaka. Ya 7, mwanamuziki bora wa reggae mkwaju dancehall wa kiume wa mwaka anayechipukia, up and coming. Kuna mwanamuziki bora wa reggae dancehall wa kike anayechipukia, wimbo bora wa kushirikisha kushirikiana wa reggae mkwaju dancehall wa mwaka, mnenguaji bora wa video wa kiume wa dancehall wa mwaka, album bora ya reggae ya mwaka, video bora ya reggae ya mwaka, video bora ya dancehall ya mwaka, mtunzi bora wa reggae wa mwaka, mtunzi bora wa dancehall wa mwaka, mwanamuziki bora wa reggae mkwaju dancehall wa ukanda wa Afrika Mashariki. Nieleze kwamba huu muziki kama nilivyosema mara kwanza uko maeneo yote ya Afrika. Kwa hiyo tunatuza mtu anayetoka ukanda wa Afrika Mashariki, pia ukanda wa Afrika ya Kusini, ukanda wa Afrika Kaskazini, lakini mwongozaji bora wa video ya dancehall mkwaju wa reggae wa mwaka, bendi bora ya reggae ya mwaka. Nisisitize, zipo bendi za reggae ambao ukienda wanapiga reggae tupu, sio bendi zinazopiga nyimbo za reggae kwa kunakili kuburudisha watu, lakini ziko bendi kabisa za muziki wa reggae, na moja kati ya vigezo iwe na ithibati ya utambuzi wa mamlaka simamizi, bendi iliyosajiliwa iwe na mfumo halisi wa bendi, sio crew, ni the band ambao siku zote wanamuziki wake wako pamoja. Selector bora wa mwaka, tumezoea kwenye huku upande mwingine wanaita DJ, lakini kwenye reggae kwa muktadha wake tunaita selector, yani mtu ambaye ana select nyimbo na kupiga, anayeongea ongea chati chati bwai ndio the DJ. Na kwenye upande wa mziki wa Marekani, Uingereza na dunia nzima walichukua mfumo kutoka reggae ambako imenini. Tumefanya hivi kwa sababu yako madisco ya reggae hapa ambayo watu hawayafahamu, ambao kuna maselekta wanafanya kazi nzuri na wengine wamefika mpaka sasa hivi wako kwenye vituo vya radio. Hapa ndio tunakuja kwenye kategory ya 22, sound system bora ya reggae ya mwaka. Kwenye upande wa reggae disco linaitwa sound system. Alafu EP bora ya reggae ya mwaka, extended play. Tumekwenda mbali zaidi, 24 ni mtangazaji bora wa redio wa reggae wa mwaka. Kila kituo cha redio takriban kina kipindi cha reggae. Tunataka mtangazaji wao bora, na pia tunatoa tuzo kwa kipindi bora cha reggae cha redio cha mwaka. Halafu kuna muhamasishaji bora wa reggae wa mwaka. Yanapotokea matukio ya reggae, kuna watu wao kutease kwenye mitandao ya kijamii kuhamasisha. Yaani ukitaka kujua tukio la reggae likoje, unaingia tu kwenye page yake, iwe ya WhatsApp, ya Insta, utajua tukio liko wapi. Tunataka tumtuze kwa kuchangia watu kuja kwenye maonesho ya reggae. Halafu tuna mbunifu bora wa chapa ya reggae dancehall ya mwaka. Ukienda jukwani kwa mwanamuziki wa reggae, jinsi anavyovaa, mnaweza kuona mfano wa mwenyekiti wa RUF. Yaani kuna watu wanatengeneza hizo chapa ambazo zinazingatia zaidi, hata ukiangalia logo hapo nyuma, kijani, njano, nyekundu. Ukitaka kuongeza nyeusi, na hizo rangi zina maana. Najua watu wengi sana wanazivaa japo hawajui labda maana yake, leo watafahamu. Kijani uoto asili, njano ambao kwa kawaida inakuwa dhahabu ni madini, nyekundu damu iliyomwagika kukomboa bara la Afrika, nyeusi ni mtu mweusi. Sasa hawa wanatengeneza chapa, wanawavisha watu wa reggae. Meneja bora wa mwanamuziki wa reggae wa mwaka. Na ningependa wananchi wafahamu wanamuziki wa reggae wanao mameneja pia.
Sema mameneja wa reggae hawafanyi kazi kwa mbwembwe, wanafanya kazi kwa uhalisia. Ndio maana unaona watu wanafanya mziki lakini hawajitangazi, ila wanafanya kazi. Alafu tuna taasisi iliyotoa mchango uliotukuka. Ziko taasisi ambazo zimesaidia reggae ikawepo mpaka kufika hapo. Mwanamuziki mdau aliyetoa mchango uliotukuka kwa tasnia. Halafu tuna kategori ya 31, mtozi bora wa reggae mkwaju dancehall wa mwaka, kwa maana producer. Kwa maendeleo ya reggae, evolution yake ilivyofikia sasa hivi, kuna watu wanatengeneza nyimbo za reggae, maproducer. Kwa hiyo tunafikiri wanastahiki kutuzwa na kutambuliwa. Kwa hiyo hizi ni kategori zetu 31. Na ilibidi ziwe zaidi hapa, lakini kutokana na tunaangalia uwezo wa kiuchumi wa kuendesha, kwa sababu kila kategori hapa ina zawadi, ina kikombe, ina cheti, ina bahasha, inakwenda kutumbuiza. Kwa hiyo kwa sasa hivi mzigo huu unatosha. Kuna nyingine tulizipumzisha, tutazirudisha tutakapoendelea mwakani, pengine tunaweza kufika 40 hadi 50. Sasa tunafanyaje ili kupata hizi? Kwanza tuna mfumo wa upokeaji kazi. Baada ya kikao hiki na waandishi wa habari tutatoa taarifa tunapokeaje zile kazi. Kwa hiyo kuna sifa na vigezo ili mtu anapotuwasilishia ile kazi lazima aviweke. Katika vipengele nilivyoeleza, kuna vipengele vina thamani kubwa na vingine vina thamani ya kati, vingine vina thamani sio ya chini bali ya mwanzoni. Tutakuwa na tuzo ambazo sisi tunaziita tuzo za dhahabu. Hata trofi yake itakuwa na muonekano wa dhahabu. Mathalan, unaposema mwanamuziki bora wa kiume wa reggae wa mwaka, hiyo ni gold. Halafu tutakuwa na tuzo ambazo zina hadhi ya silver, album bora, wimbo bora. Halafu tuna tuzo zitakuwa na hadhi ya shaba, bronze. Kwa mfano mwanamuziki chipukizi anayeibukia, ndio kwanza anaanza, kwa hiyo hawezi kulingana na wale wengine, atakavyoendelea atafikia. Kwa hiyo tofauti ya tuzo hizi na nyingine, hizi zina classification ya madaraja kutokana na uzito wa tuzo. Usiku wa tuzo, tuzo hizi tumezipanga kwa makusudi kabisa zifanyike tarehe 30 Juni kuamkia tarehe 1 Julai, kwa sababu ningependa hii waandishi wa habari pia mfahamu tarehe 1 Julai ya kila mwaka ni siku ya kimataifa ya reggae duniani. Dunia nzima inasherehekea reggae. Kwa hiyo Tanzania pengine itakuwa mara ya kwanza kuwa na International Reggae Day tarehe 1 Julai. Na nisema kalenda ya reggae ni ndefu kwa matukio yake. Ukianza kwa Februari kuna kuzaliwa kwa Bob Marley, ukija Mei kuna kufariki kwa Bob Marley, kuna kuzaliwa na kutawazwa kwa Mfalme Haile Selassie, kuna siku ya Peter Tosh, kuna siku ya Lucky Dube, kuna siku ya kimataifa ya muziki wa reggae duniani. Kalenda ipo, na pamoja na sikukuu ambazo nyingine kwa mfano zinaonekana kama ni za kitaifa lakini zinatuhusu. Kwa mfano muungano unatuhusu kwa sababu reggae inapigania umajumui wa Kiafrika. Huu muungano ambao unakwenda kusherekewa kesho ni muungano ambao dunia nzima kwingine kote kushapasuka pasuka. Sisi tu ndio bado tupo. Kwa hiyo ile reggae inatuhusu. Mapinduzi ya Unguja reggae inahusikana. Uhuru reggae inatuhusu. Siku ya mashujaa, wakulima, Rasta ndio wanalima, wanakula vitu vya asili. Awali junk food, kwa hiyo ni wakulima, inatuhusu. Biashara, tunazo biashara nyingi, hata waandishi naweza kuona mmevaa baadhi ya bidhaa ambazo zinatokana na Rastafari ambao ndio wenye muziki wa reggae. Kwa hiyo tumezinasibisha. Tungependa wananchi kwa kupitia nyinyi waandishi wa habari wajue kabisa tumenasibisha makusudi ili tuamkie tutakapokuwa kwenye ukumbi tunatoa zile tuzo. Itakapofika saa 6 usiku wa tarehe 30 tumeshaingia tarehe 7, manake tunasherehekea reggae kimataifa dunia nzima. Kwa hiyo Tanzania kwa mara ya kwanza KMCC kupitia KRMA itaifanya Tanzania isherehekee siku ya reggae kimataifa duniani. Zawadi nyingine ya muhimu tukishakamilisha mchakato, kuna onesho la washindi na ziara ya washindi ughaibuni. Kwa hiyo washindi wetu licha kupata trophy, certificate, kikombe cha hadhi anayostahiki ndio ile trophy, aina fulani ya bahasha, atakwea mwewe wa chuma aende akahanikize Ujerumani. Watanzania waithamini reggae. Ikiwa wazungu wanaipenda reggae mpaka wanataka watu kutoka Tanzania wakafanye reggae, basi hao washindi wetu watakwenda, japo sio wote. Kategori 31 ni nyingi, kwa sababu kuna zile programu za mabadilishano kiutamaduni, exchange program. Kwa kumalizia, kwanza kabisa tunatarajia wasanii wenyewe wa reggae tumewaletea tuzo, wajitokeze kushiriki. Pili, tumefanyia kazi changamoto zote za msimu uliopita, na ndio maana mimi niko hapa kama mwenyekiti. Tatu, Kwa upande wa wasanii wa REGGAE, hii ndio nafasi ya wao kuonekana, kwa sababu tutazipeleka zionekane mpaka nje. Na pia huku sisi tunasisitiza ubora, ndio maana unaona kuna jopo la majaji, kuna kila kitu. Huku nyimbo mbovu za REGGAE, kwa kuwa tu mtu amepiga tu kweko kweko alafu amesema Jah Rastafari, hazina nafasi. Tunaomba Watanzania wajitokeze kushiriki. Tutakaposema wapige kura, waje kwenye matukio, wawachague wao wasanii wao. Na hii ni hatua ya awali kama alivyoeleza mratibu. Tukitoka hapa tuna hatua tano zinazofuata. Kwanza kabisa tutafungua dirisha la kuwasilisha nyimbo. Pili, tutaita jopo la mchakato. Tatu, tutaita majaji. Kuna kupiga kura na hatimaye kutoa washindi. Na sisitiza tena kuamkia siku ya kimataifa ya REGGAE duniani. Kwa ufupi sana, kwa sababu ni marefu, huo ndio mchakato wa jinsi kamati ilivyotenda kazi.
Mimi naitwa Bwana Abel Ndaga, ni afisa sanaa mwandamizi wa Baraza la Sanaa Taifa BASATA. Niko hapa mbele yenu leo kumwakilisha katibu mtendaji ambaye alitamani kuwepo kwenye mkutano huu na waandishi wa habari, lakini kwa sababu ya majukumu mengine ameniambia nimwakilishe. Pia tumemsikiliza mwenyekiti wa kamati ya KMRA awamu ya tatu. Sasa sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa tunapenda kusisitiza kuwe na hizi tuzo ndogo ndogo za mziki, kwa sababu tunaamini kukiwa na tuzo hizi ndogo ndogo huku chini, huku kwenye tuzo za kitaifa zile za Tanzania Music Awards tutapata wanamuziki wazuri zaidi. Kwa hiyo nitoe wito kwa wadau wa REGGAE na dancehall kwamba sasa watumie nafasi hii kuwasilisha kazi zao pale wadau wetu wa Kukae Moto Cultural Center Tanzania watakapofungua hilo dirisha, kwamba hiyo iwe ni fursa. Na nitoe usisitizo tu kama alivyosema mwenyekiti, hizi tuzo zinaangalia ubora wa kazi ya mziki wa REGGAE. Sasa kuna mtu mwingine anafikiri bwana anataka kutoa tuzo za umaarufu. Hapana. Tuko pamoja hapa kwamba ile kazi ambayo ni bora ya mziki wa REGGAE na dancehall, na huyu msanii anaona kabisa kwamba hii kazi yangu ni bora, ambayo alitoa kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza 2023 mpaka usiku wa saa 6 tarehe 31 mwezi wa 12 2023, na akaona kabisa hii ina sifa ya kuingia kwenye mchakato huu, basi wanakaribishwa. Mimi nitoe wito kwa wadau wote na wanamuziki wa REGGAE wa hapa nchini, basi watumie fursa hiyo kuwasilisha kazi zao. Na sisi kama Baraza la Sanaa Taifa, ndio maana leo tuko hapa na wadau wetu, kwamba tuzo hizi zina baraka 100% kutoka Baraza la Sanaa la Taifa. Na katika michakato yote hiyo mpaka kufikia siku ya utoaji wa tuzo, tutakuwa nao bega kwa bega kuhakikisha hakuna kinachoharibika. Asanteni sana.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.